Queen Darleen amefunga ndoa siku chache zilizopita, ndoa ambayo imekuwa ni ya kimya kimya sana. Yaani watu wamekuja kushtuka tu kuona picha mitandaoni na watu wengine wakimpongeza, umeona eh? Lakini haikuwa rasmi kihivyo kwamba alitangaza atafunga ndoa na nini. Watu wamekuja tu kushangaa kwamba Queen kashaolewa na maisha yanaendelea. Sasa kuna wengine ambao walikuwa hawaamini kwamba hii inaweza kuwa ni ndoa kweli, na unafahamu tena drama kama hizi zimekuwepo sana, wasanii wengi wamekuwa wakifanya hivi, lakini mwisho wa siku unakuja kugundua kwamba walikuwa na shoot video, inakuwa ni music video au vipi. Lakini Queen Darleen kutokana na hizo story na pengine amekuwa akipata hizo comments nyingi sana za watu wakiamini pengine inaweza kawa ni KIKI anaitengeneza. Sasa leo ameposti picha akiwa na mumewe, na hapa mumewe amemshika kichwa. Nadhani kwenye taratibu za kufungishwa ndoa kuna jambo lilikuwa linaendelea hapa, unaelewa eh? Alafu ameiposti kwenye akaunti yake ya Instagram and then akaandika, itakuwa nyimbo maana familia inapenda KIKI ile, wacha wasubiri video mme wangu Isihaka Mtoro, akamtag na mume wake, alafu hashtag Ijumaa Karimu. Kwa hivyo ukiangalia hicho ambacho amekiandika Queen Darleen ni kutokana na mawazo ama comments ambazo zimekuwa zikiwekwa tangia yeye ametangaza ama ameonekana kufunga ndoa. Watu wengi wanaamini pengine itakuwa ni video, na ndio maana yeye anasema kwamba familia yao imekuwa ikichukuliwa kama ni familia ya KIKI sana, na ndio maana hata jambo hili limekuwa ni ngumu sana kwa watu kuamini. So anasema kwamba wacha wasubiri video kwa wanaoamini kama ni video. Alafu hapa akamtag na kumtambulisha huyu mume wake ambaye anaitwa Isihaka Mtoro.
Unajua maisha ambayo Queen Darleen alikuwa anaishi, umeona nyuma hivyo maisha yake nini. Kwa hiyo watu wengi waliamini pengine isingetokea siku akaja kuolewa. Unajua, yani kuna mtu tu akikaa anamwangalia mtu fulani anawaza pengine labda mtu huyu hawezi kuja kuoa au kuolewa. Kwa hiyo baada ya taarifa hizi kutoka mtandaoni, yani kuvuja mtandaoni au kusambaa mtandaoni, watu wengi wakawa wanahisi kwamba hapana, hakuna mtu wa kumuoa Queen bwana. Unajua zile hajaolewa, ni watu wa KIKI, pengine kuna ngoma inakuja. Na hii ni kwa sababu tumeshuhudia wasanii wengi sana wakisema kwamba wameolewa au kuna ndoa inafanyika, kumbe hakuna ndoa, ni nini? Ni nyimbo. Kwa hiyo yale maisha ambayo wasanii wengine walikuwa wakiishi, wana post picha kuambia watu kwamba kuna ndoa, alafu hakuna ndoa, kumbe ni ngoma. Ndio maana pia hata watu wengine wakaamini inawezekana hii ikawa ni nini, ni nyimbo, hakuna ndoa. Na kuna watu wengine pia walikuwa wanawaza Queen hawezi kuolewa bwana, muona mbona kama unajua zile, kumbe ni kweli. Bwana Isihaka Mtoro kachukua mtoto yule, kafika pale, umeona, kachukua mtoto na tayari Queen mwenyewe ameposti picha hiyo na kuandika huu ujumbe. Tayari ni wazi kabisa ndoa imefanyika, na sisi tunasema inshallah, inshallah Mwenyezi Mungu ajalie ndoa yao basi iwe ya heri, maana ndoa ni baraka bwana. Dada kashaolewa tayari huyo, umeona, ndoa kimya kimya. Na nimependa kwa sababu najua kuna wengine wanaamua kufanya ndoa sherehe kubwa nini vitu kama hivyo, lakini wao labda sherehe itafanyika siku zijazo, lakini wameamua tukifanya kimya kimya, yani ile tu wanatia ubani, Mwenyezi Mungu anaidhinisha pale, inakuwa ndoa halali kabisa. Inakuwa ndoa halali tayari imefahamika kwenye mbingu zote mpaka mbingu ya saba. Umeona, ndoa inafahamika. Kwa hiyo ni jambo zuri la heri kuona Queen Darleen na yeye ni mke wa mtu sasa.
Yeah.
Kwa hiyo muwe na mipaka, mipaka iwepo tayari.
Dada kaolewa dada. Yeah.
Queen Darleen ni mke wa mtu na yeye anajisifu ni fundi. Kuna wakati anasema mimi huwezi kuniacha.
Bwana bwana.
Ukiona mimi unajua zile lazima unate kama ulimbo.
Wacha bwana.
Kwa hiyo msinanie Isihaka Mtoro kanata yule.
Sawa, hongera sana kwa Queen Darleen kwa sababu tunaamini kama tunavyosema ndoa ni jambo la kheri, na tunamtakia ndoa yenye baraka tele na idumu kwa muda mrefu. Au sio? Unaona mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.